Leo ni siku yenu.
Today is your day.
Na wakati mnacheza hapa,
And the time you are busy dancing in this place,
mimi nilikuwa napata masomo mengi.
for me, I was receiving some teachings.
Wakati mnafurahi,
When you were busy rejoicing,
mimi nilikuwa naenda zaidi ya furaha yenu.
I was going above your joy.
Nikawa najiuliza,
I was busy questioning myself.
hii furaha wametoka nayo au wameikuta hapa?
This joy that they have, did they come with it from their house or they find the joy here in this place?
Siku moja nilikuwa nafundisha semina ya kina mama.
There was a day that I was teaching, it was a seminar for the women.
Sasa ni vile mimi ni mgeni, ningekuwa mwenyeji ningesema wanigeuzie huku, maana sasa kwa kuwa ni mgeni wacha nisome namba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyie mtapata nini sasa? Iko kule. Ya kwenu iko kule.
Oh, it was like a dear, what they are going to get, but they have one day.
Siku moja nilikuwa nafundisha semina ya kina mama.
There was a day that I was teaching the women.
Wakati tunamaliza ile semina,
When we finished the seminar,
nikawaambia wamama wasimame.
I told all the women to stand up.
Wamama wakasema, unataka tusimame twende wapi?
And they asked him, why do you want us to stand? Where do you want us to go?
Wakasema hapa tuko na furaha na amani.
He said, in this place we have all the joy.
Wakasema, mchungaji, huku nakotaka tuende hakukaliki.
He said, man of God, where will you want us to go is not a good place.
Kwa hiyo wakasema hapa ni kama tuna furaha.
He said that here we are so happy.
Kwa hiyo wakati mnafurahi hapa mnaruka na kucheza.
When you are busy dancing here and rejoicing,
Nikawa najiuliza, hiyo furaha ipo mpaka sebuleni kwako?
I said that joy is it until your house.
Au ulikuwa unacheza hapa kwamba wacha nicheze kwa sababu sitacheza tena mpaka Jumapili?
Or you are busy saying that I am going to dance here because I am not going to dance until the next Sunday.
Ninapofundisha mambo ya familia,
When I'm busy teaching about the family,
ninajua namna ambavyo familia nyingi zinateseka.
I know how many families are suffering.
Na moja ya kundi ambalo linateseka sana
And one of the team that suffer a lot, it is the group of women.
ni kundi la wanawake. Kwa huku Marekani hamwezi kuelewa sasa sentensi hizi.
Here in America, you don't understand this.
Lakini mkikumbuka mlivyotokea kule Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania,
If you remember where you come from, from Congo, Burundi, and Tanzania,
mnaelewa wanawake wa Afrika wanavyoteseka.
you understand how the women from Africa, how they suffer.
Najua hata kuna watu wengine mkiwatumia picha hawaamini kama ni wewe,
I know if you send a picture to somebody back in Africa, they don't believe that it is you.
kwa sababu ulikuwa na kasura kamekomaa kaeleweki.
Because your face was so old and people could not even understand your age.
Wengine sio kwamba ulikuwa na sura hiyo kwa sababu ulikuwa unaumwa,
Other people, you do not have that face because you are sick.
lakini manyanyaso uliokuwa unapata kwa mume wako yalipoteza na uzuri wako.
Because the suffering that your husband was giving you, even your beauty has been vanished.
Sasa hivi ndo tumeanza kuijua rangi yako.
It is now that we can know your color, your skin color.
Mwangalie jirani yako yule mwanamke, mwambie kumbe ni mzuri hivi.
Look at that woman here, you say, oh, so you are beautiful like this.
Lakini kwa nini umefika Marekani umetakata namna hiyo?
Why did you reach in America and you look so beautiful?
Sio kwa sababu unakula vizuri,
It's because you eat well.
sio kwa sababu unavaa vizuri,
It's not because you are dressing very well.
ila taifa la Marekani limekusaidia wewe kuwa na amani.
But in this country of America has helped you to have peace.
Kwa sababu wanaume wasumbufu wote Marekani wamekunjwa.
That's right. Because all... I wish I was sitting down so that I can be able to laugh now. He said because all the men that were giving trouble in Africa, here in America, they are tightened up. They can't do nothing.
Kwa sababu hata akiwaza kukupiga anakumbuka 119.
Because when they want to beat you, they remember 911.
Sasa hivi mambo yameeleweka.
So now everything has been understood.
Lakini ukiwaangalia wanawake ambao tuko nao kule Afrika,
But if you look the women that we have back in Africa,
ni wanawake ambao ukiangalia kwa ujumla ni kama mwanamke ndio kiumbe ambacho hakina kwao.
if you look the woman back in Africa, it's like a woman that don't even have where they belong.
Hebu niambie, wanawake wa Afrika kwao ni wapi?
Tell me, the women of Africa, where did they belong?
Kwa sababu mtoto wa kike akizaliwa,
Because the girl, when she's born,
wazazi wake wanamwambia kwamba hapa sio kwako.
because the parents start telling her that here in this house, this is not your place.
Utasikia jifunze kupika ukienda kwako.
They will tell you that you need to start learning how to cook. When you go to your house,
Wanasema jifunze kufua ukienda kwako utafanyaje?
they say you need to start learning how to wash clothes. When you go to your house, what is going to happen?
Maana yake wanamwandaa kisaikolojia kwamba hapa sio kwako.
Meaning that they are busy preparing that girl mentally when you go out, what is going to happen?
Kwa hiyo binti anakuwa pale nyumbani anajua mimi ni wa kuondoka.
So the girl is in the house of her father and mother, but they know that they have to leave.
Ndio maana ni ngumu kumkuta binti wa Kiafrika anapanda miti nyumbani kwao,
It's why you find so hard a lady from Africa, she's going to plant trees in her house.
kwa sababu anajua nikipanda nampandia nani, mimi ni wa kuondoka.
He said that if I plant those trees, who may I plant in? Because I am leaving this place.
Kwa hiyo huyu binti anaomba Mungu aende kwao.
So this girl, she's busy praying that God will take her wherever she belongs.
Akimpata mwanaume anasema huyu nafikiri ndio wa kwangu,
When she gets the man, we said that I believe this is the man that belongs to me.
huyu ambaye atanipeleka kwangu.
The one that is going to take me to my place.
Akifika kwa mwanaume,
When they reach at that man,
mwanaume na yeye anamwambia
and the man start telling her,
kwamba usipofanya vizuri utarudi kwenu.
we said that if you don't do well, I'm going to send you back to your parents.
Sasa mwisho mwanamke anajiuliza, mi kwetu ni wapi sasa?
Then the lady start asking themselves, where do I belong?
Maana kule nyumbani walisema utaenda kwako,
Because at home they told me that I'm going to go to my place.
nimefika kwangu wanasema tutakurudisha kwenu.
I reach where I belong, they are saying that they are going to send me back.
Kwa hiyo mwisho mama nabaki na hang yuko hapo.
And now you find that the woman, she's there, but she does not have stability.
Ndio maana sasa hivi Afrika tuko na masingo madha wengi sana
It's why you find in Africa, we find that they have a lot of single mothers.
ambao wameamua kurenti house wakae peke yao,
They have decided to rent their own place and stay by themselves.
kwa sababu wakienda nyumbani kwao wanawafukuza.
Because if they go to the parent, the parent chases them out.
Anaenda kwa mume anafukuzwa.
When they go to their husband who married them, we send them out.
Mwisho anajikuta sasa kwao,
Now she found out that wherever she belongs,
labda Yesu akirudi kwao ni mbinguni.
will be like wherever Jesus comes, in heaven is going to be my home.
Maana hapa duniani kama hana kwao vile.
Here on earth, she feels like she does not have where she belongs.
Nikiongea haya wanawake wa Marekani hamwezi kunielewa,
If I'm busy talking like this, people were born here in America, you don't understand it.
kwa sababu wengine hata mliotoka Afrika mumesahau.
Even the people that came from Africa, some of them already forget about this.
Mumesahau kwamba kuna wanaume wanapiga wanawake.
You forgot that there is men that is beat the women.
Mumesahau kwamba kuna wanawake wanatupiwa mabegi nje,
You forgot that there is women that they take their belonging and throw out of the house.
kwa sababu serikali ya Marekani imewasaidia kuwakamatia hawa wanaume.
Because the government of America knows how to handle your men.
Ndio maana nikija kufundisha semina za ndoa Marekani,
It's why when I came to teach the couples in America,
moja ya vitu ambavyo wanaume wananiambia,
one of the things that men will tell me, they will
wanasema baba, tunyoshe wanawake hawa wanatusumbua huku Marekani.
say, Papa, please put right these women. They're giving us hard time here in America.
Wanasema msituone na masuti haya, kwa hawa wamama hatukohoi, hatusemi.
The man will tell him that please make these women right. You can see us with the suit, but we can't even breathe. We can't even cough in the house.
Wananiambia hawa baba, hawa wamama walipofika Marekani na kuiona sheria hii, wametupanda, wanaishi kwenye vichwa vyetu hapa juu.
Then they will tell the man of God, these women you see when they arrive in America, they know all the law. Now they are sitting on our heads.
Kwa hiyo wanasema mchungaji, naomba
make this sit right.
Na mimi nasema hawa wamenyoka, ila nyie mlikuwa mmepinda.
Then I will answer the men. I said, these women now are standing right. But for you, you are already crooked because you are not doing the things right in Africa.
Ndio maana mahubiri ninayofundisha kuhusu mambo ya familia,
It's why the teaching that I'm teaching about the family,
watu wengi wanasema pastor, tunakuelewa sana, ila kipengele kimoja tu.
they say, men of God, we are in the book, you lay so much on one thing.
Wanasema mafundisho yako yanawapa kiburi wanawake.
He said that your teaching, they give so much pride to the women.
Lakini ukweli mimi siwafanyi wanawake wawe na kiburi,
But the truth, I don't make the women to be so proud.
ila nataka na wao wajisikie kama viumbe vilivyoumbwa na Mungu, vinahitaji kuenjoy dunia ya baba yao.
Amen. Amen. I want the women, the ladies to feel that they're created by God and they have where they belong.
Na mimi najaribu kutafasiri maandiko,
And they are go through the scriptures.
kwa sababu wakati mwingine tunayasoma lakini hatuyatafakari.
But most of the time we read the scriptures, but we don't meditate on them.
Hivi mmewahi kuelewa yale maneno Paulo aliwaandikia Waefeso
Do you understand the scripture that Paul writes to the Ephesians?
mlango ule wa 5,
Chapter 5.
alafu ukianza ule mstari wa 23,
You start from 23.
kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 5
Ephesians chapter 5,
mstari ule wa 23
verse 23
mpaka hapo 25.
until 25.
Lakini unaweza ukaendelea mpaka 32, ila mimi nisome hiyo michache.
You may go until 32, but I'm going to read that few ones.
Ule mstari wa 23 ameeleza vizuri kweli.
23, he said it well.
Anasema enyi wake watiini waume zenu, hiyo 22,
He said 22, that women submit to your husband
kama kumtii Bwana wetu.
as you submit to Christ.
Lakini ile mstari ambao nataka kuukazia huo wa 23,
The 23 is the one that I want to stand on.
anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Say, because a man is the head of his wife,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
as Christ is the head of the church,
naye ni mwokozi wa mwili.
and he is the one who serves the body.
Shika hiyo sentensi, ni mwokozi wa mwili.
You need to hold on that scripture that said that he is the savior of the body,
Yaani mwanaume ni mwokozi wa mwili.
meaning that the man is the savior of the body.
24 anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
As the 24 says, as the church submits to Christ,
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao kwa kila jambo.
and it's the same way that women should submit to their own husband in every way.
Mimi sijawahi kuikosoa Biblia wala kuipinga Biblia,
I never corrected the Bible or stand against the Bible.
ila huu mstari sijauelewa mpaka leo.
But that verse there, I don't understand it until today.
Eti wawatii waume zao kwa kila jambo.
That they need to submit to their husband in all the ways.
Sidhani kama mwandishi au aliyetafasiri alikosea.
I don't know the one that wrote it was wrong or what happened.
Unamtiije mtu kwa kila jambo? Akisema ua unaua, akisema fanya unafanya.
How can you submit to someone for everything? What about if he said kill, you are going to kill?
Mimi nafikiri wino ulikuwa unakaribia kuisha, mimi niongezee kidogo
I believe that maybe the ink was about to finish, so I'm going to add a bit.
kwamba kwa watii kwa kila jambo jema.
He said that you need to submit to their husband in everything but in the things that are good.
Lakini 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu
25, he said that men love your own wife
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
as Christ has loved the church,
akajitoa kwa ajili yake.
and he has given himself because of the church.
Ukielewa hii misitari utaelewa mahubiri yangu.
If you understand this scripture, you are going to understand my preaching.
Kama mnafikiri mimi nawapendelea kina mama,
If you think that I love the women so much.
Mimi siwapendelei kina mama.
I don't love the women so much.
Mimi na utafasiri huu mstari.
I come away and then translate this scripture.
Na tafasiri maana halisi ya upendo.
I am busy speaking really love.
Leo nilikuwa nahubiri kwa rafiki yangu.
I was busy preaching at the man of God, the house of the man of God.
Nilikuwa nahubiri kwamba Biblia inaposema tuwapende wake zetu,
I was busy teaching. When the Bible said that we should love our wives,
nikasema moja ya vitu ambavyo wamama wanavitarajia kutoka kwetu wanaume,
one thing that the women, they want from us as men,
wanahitaji kupendwa.
they want to be loved.
Lakini kupendwa wanakokutaka
But the love that they want
sio kupendwa kwa maneno,
is not just the love with weight.
wanataka kupendwa kwa vitendo.
They want to see love in action.
Kwa sababu kama Kristo alitupenda sisi,
If Jesus has loved us,
tunauona upendo wake kwa vitendo,
we have seen the love of Christ through the action.
kwamba alikuwa tayari kupigwa ili sisi tuwe salama.
He was ready to be beaten so that you can be well.
Alibeba msalaba ili sisi tuwe salama.
He took the cross so that you can be well.
Aliteswa ili sisi tuwe salama.
He accepted to suffer so that you can be well.
Sasa huo upendo ndio wamama wanautaka kutoka kwetu.
That is the love that the women want from you.
Yaani kwamba tuwe tayari kuteseka kwa ajili yao.
That we have to suffer, you have to suffer because of them.
Tuwe tayari kubeba mizigo kwa ajili yao.
That you need to carry the cross because of them.
Kama Yesu alitoa damu na maji kwa ajili yetu,
If Jesus accepts the blood and water to come out,
na wewe uwe tayari kutoa vitu kwa ajili ya wamama.
you need to accept to give yourself because of a woman.
Yaani uwe tayari kuumia kwa ajili ya wamama.
You need to be ready to be injured because of a woman.
Lakini sasa sisi wanaume tumepindua vitu.
But as women, we have changed things.
Na nikisema wanaume sio nyie mlioko hapa, nyie msiwe na shida.
If I say men, I'm not talking about you that are here. You are good.
Nyie tayari Marekani imewanyosha.
You, America has made you well.
Lakini nazungumza na wanaume wale wanaotufuatilia mtandaoni,
I am busy talking with the men that are following us online.
ambao wengi wao wako Afrika huko.
That some of them are back in Africa.
Siku moja niliwahi kuzungumza maneno haya,
One day I was speaking about this word.
wale mnaofuatilia mtandaoni,
Those that follow online.
kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao akili zao ni kama fuse zimeungua.
I said that there are some men that their brain is like the fuse that are already burned.
Kwa sababu unajua kule Afrika, yani mwanamke ni kama kifaa cha kazi.
Now, in Africa, they make a woman to be just like a worker, like a house help,
Yani kama trekta la familia,
like a machine for the family, like a horse for the family.
punda ya familia. Yani yeye ni wa kusota, alafu mwanaume ni wa kula bure.
So that that woman has to suffer and the man has to eat for free.
Wangapi mnakumbuka akili za Afrika?
Vizuri sana baba.
Mnakumbuka kwamba wakati mwingine mnaenda shamba,
Ndiyo, ndiyo. You go, sometimes you go even in the field.
alafu wakati huo tumbo liko hapo,
You find that you are heavily pregnant.
alafu una katoto kengine kanani, kwa sababu wakati mwingine kuna ule mpango wa kuzaa, unazaa, unazaa, zaa, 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 zaa.
And you find that some of the people is giving birth one after another.
Maana tutoto tunapangana hapo nyumbani mpaka aka unakaita Samueli, kumbe ni Joshua, aka unakaita nani.
You call one Samuel, but another child is Joshua because they are a lot.
Sasa kale ka mwisho mwisho huwezi kukaacha nyumbani.
So the last one, you can't leave at home.
Kamoja umebeba ndani na kengine kako mgongoni, alafu umebeba jembe la baba na la kwako yako hapo.
One is in the stomach, and another is on your back. You are carrying the jembe.
Jembe hoe. Yaani mnaenda shambani,
You are carrying yours and you are carrying for the man.
mwanaume yuko mbele, utafikiri pepo limetoroka kuzimu.
A man is in front walking by himself, carrying nothing, like a demon that has escaped hell.
Yaani huruma haipo hata kidogo.
There is no any mercy in that man.
Hawezi kumwonea huruma kwamba umebeba mtoto.
They don't feel pity that you are carrying the child on the bed.
Hawezi kuonea Kwamba una tumbo liko kule.
They don't feel pity that there is another one in the stomach.
Alafu munafika shambani munalima,
Then you reach in the field, you start cultivating.
unajaribu kukaweka katoto chini
You put the child down,
na kenyewe hakataki kukaa chini.
and that child refused to sit down.
Kanataka ulime kakiwa mgongoni.
The child wants to be carried on the back.
Ukikaweka chini utasikia na dudu.
Do you hear that when you put down the child, he said, there is some insect.
Yani kakiona zile insects zile nani zile sisimizi,
When they see some insect there,
kanasema dudu.
they say there is an insect.
Kanataka tu kakae mgongoni.
But that child just, the aim is just to be on their back.
Mama analima mpaka mwisho wa shamba.
That woman will continue to cultivate until the end of the field.
Mtoto yuko mgongoni, mwingine yuko tumboni.
The child is on the back. Another one is in the stomach.
Aliye tumboni anajiuliza nini kinaendelea, mbona nahenyeshwa namna hii?
The one who's in the stomach is busy asking questions. Why they are busy shaking me up and down?
Kumbe mama anamwambia tulia na kuandalia ugali, ukitokea uje ukute uji.
The mother is saying, just be quiet. I'm making fufu so that when you come out, you find there is something.
Wanamaliza shamba,
They finish to cultivate the field.
wakati wa kurudi nyumbani mama anamuomba baba, nisubiri niokote kuni kidogo
When they are going back home, the woman will tell the man, please wait for me, let me get some firewood,
ili tukapate za kupikia.
so that we can get the firewood that we can cook with.
Mwanaume anamgeuka mama hapo hapo, anasema ufanye haraka.
The man will change his face. He said that you need to do fast.
Kulima wamelima wote,
They did cultivate all of them.
lakini kuni kazi ya mama peke yake.
But to go and get some firewood, that is the work of the women.
Atafunga kuni na jembe la kwake na la baba, wakati mwingine na koti la baba juu ya kuni, mtoto mgongoni, li mwanaume tena liko mbele linapiga mrusi kama pepo limetoroka kuzimu.
He will take the wood. He will take everything that belongs to the man. Sometimes even take even the suit of the man, put on the child on the back. And the man is just in front carrying nothing like a demon that escaped hell.
Yani unajiuliza wakati mwingine wanaume, hivi kweli tunauelewa huu mstari kweli?
And sometimes you ask yourself, the men really, does they understand this scripture?
Hivi kweli tunaujua kwamba sisi ni kichwa cha familia kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa?
Do we really understand that we are the head of the women as Christ is the head of the church?
Ile huruma iliyokuwa ndani ya Kristo kama kichwa iko ndani yetu kama vichwa vya familia kweli?
The mercy that was in Christ, is it really in us?
Huruma haipo kabisa.
There is no mercy.
Mama na mimba yake akifika nyumbani anaamrishwa akamchotee mume maji.
The woman, she gets home with the pregnancy heavily, go and fetch water.
Ukihubiri mambo kama haya,
When you teach the teachings like this,
kuna mtu mmoja aliniambia, Pastor Mgogo, tofautisha kacha na mambo ya kanisa.
the one of the men came to him, he said, Pastor Mgogo, you need to make a difference between the culture and the things of the church.
Akasema haya tunayafanya kulingana na kacha yetu.
And he said that this thing we are doing according to the culture.
Nikamuuliza, kama Ukristo haujakuvusha kwenye kacha, huo Ukristo haujakusaidia.
I say if the Christianity did not make you to cross over the culture, then you don't belong there.
Kuna makabila kule nyumbani usipompiga mke humpendi.
There is some tribe back home, if you don't beat your wife, you don't love them.
Hivi kweli umpige mke wako kwa sababu ya kacha?
Do you really have to beat your wife because of the culture?
Hivi umtese mke wako kwa sababu ya kacha?
To make your wife suffer because of culture?
Umuumize mke wako kwa sababu ya kacha?
You injure your wife because of culture?
No, Ukristo ulikuja kutusaidia mambo makubwa mawili.
No, that Christianity or to believe in Christ has to help do the two things.
Ulikuja kutuondolea dhambi,
It has come to remove sin
lakini pia na kutuondolea akili, na kutuongezea akili.
and also to add some knowledge.
Kwa sababu kama Ukristo haujakuongezea akili,
If Christianity did not add any knowledge,
bado unaishi na ujinga ule wa kizamani.
then you live in that stupidity for a long time.
Wewe hujaokoka, bado ni mwanadini.
Then you are not yet born again. You are just a follower.
Kwa sababu wokovu unaleta tunda la utu wema.
You are just religion. Because Christianity or born again, it brings mercy.
Yaani unaleta tunda la utu wema, yani goodness inakuwepo ndani yako.
It comes to help you to be good. Something good comes out of you.
Kwa sababu utu wema unakupa akili ya kutambua maumivu ya wenzako.
Because to be good is going to help you to understand the pain of other people.
Kama huwezi kutambua maumivu ya wenzako, maana yake tunda la Roho Mtakatifu halimo ndani yako.
If you can't understand the pain of other people, meaning that the Spirit, the fruit of the Spirit of God is not in you.
Wakristo mnisikie.
Christian, you need to hear me very well.
Hatuzini kwa sababu tunataka kwenda mbinguni.
We don't commit fornication because we want to go to heaven.
Hatulewi kwa sababu tunaogopa kwamba tutakosa mbingu.
We don't get drunk because we are fearing that we can't go to heaven.
Hatujaacha dhambi peke yake kwa sababu ya kutaka kwenda mbinguni.
We do not live or abandon sin because we want to go to heaven.
Tumeacha mambo ya kuzini
We left sin
kwa sababu ndani yetu kuna tunda la utu wema.
because inside of us there is that fruit of good.
Tunaogopa kuwaumiza wenzetu tunaoishi nao.
We are scared to injure other people that live with us.
Yaani kuacha dhambi ya uzinifu
To leave the sin of fornication
sio tu kwa sababu Mungu hapendi.
is not because God does not like it.
Mungu hapendi sawa, lakini hata huyu unayeishi naye hapendi.
Amen. God doesn't like the sin, but even the person you live with doesn't like it.
Kwa hiyo unapoiacha dhambi ni kwa faida pia ya huyu unayeishi naye.
So when you leave sin, you are even protecting the one that is next to you.
Maana yake unapoacha kuwa msaliti, unaiponya ndoa ya huyu, moyo wa huyu unayeishi naye.
When you leave the sin of being betrayer, you help even the person that is next to you.
Ndio maana niliwahi kuambia siku moja hapa,
That is why I told you one day here, if you can remember, I asked a question.
kama mnakumbuka, niliuliza swali. Hivi Biblia inaposema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu,
If the Bible said that there is joy when one person gets born again,
niliuliza mbinguni wanafurahia kwa sababu ya kitu gani?
I said, why does heaven rejoice?
Nikauliza, nani anayepaswa kufurahi, sisi na Mungu?
Who's supposed to rejoice, us and God?
Yaani wewe ukiokoka ukaacha dhambi,
You, if you get born again and leave sin,
nani anayefaidika zaidi, ni mbinguni au sisi?
who's going to benefit more? Is it heaven or us?
Hamjanielewa bado.
You don't understand me.
Ngoja nikupe mfano.
Let me give you an example.
Kwa mfano, mama, mume wako ni mzinifu,
Ah, Mama, your husband, he's a fornicator.
ni mtu wa kukusaliti mara kwa mara.
That is somebody that betray you one and he bring a lot of pain in you because he's not faithful.
Anaumiza moyo wako kwa sababu sio mwaminifu. Anatumia pesa za familia kwa ajili ya uzinzi wake.
He take the money of the family and go use it for fornication.
Anatumia pesa zenu hapo nyumbani kwenda kuhonga wanawake wengine.
He take the money that you're supposed to use at home and go and use it.
Nyinyi hapo nyumbani mnaishi maisha ya shida wakati pesa mnazo ila zinaenda kutumika nje.
In the family, you are suffering, but the money is going outside to be used for something else.
Alafu suddenly, yani ghafla mume wako anaokoka.
And just suddenly your husband gets born again.
Akishaokoka, nani anayepaswa kushangilia?
When he got born again, who's supposed to celebrate?
Malaika au wewe, kwa kuwa pesa zako zitakuwa salama nyumbani?
Is it the angels or it is you because your money is going to be at peace?
Nani aselebrate? Malaika Gabrieli au wewe?
Is it the angel Gabriel or it is you supposed to celebrate?
Kwa sababu wewe ndo unapaswa kushangilia.
Because it is you that's supposed to celebrate.
Huyu mwanaume aliyekuwa anatumia pesa nje sasa zitarudi nyumbani.
This man that used to destroy the money outside, now the money will come home.
Nguvu kubwa aliyokuwa anamaliza kwa wengine sasa itakuwa nyumbani.
The time that he used to spend it there out, he's going to spend it at home.
Wewe ndio unapaswa kushangilia.
So you are the person that's supposed to celebrate.
Eti wewe baba,
Say, Papa,
nani atashangilia, wewe au malaika? Yaani mke wako aliyekuwa anakusumbua.
your wife used to give you trouble.
Maana kuna tumama tukorofi.
There is some women that are really troublesome.
Kuna tumama ndo tule Biblia inasema heri ulale kwenye kona ya nyumba
There are those women that the Bible said that it's better to live on top of the roof
kuliko kulala kitanda cha 7 kwa 7 na kama mwanamke kakorofi.
than to sleep on the bed with a woman that is so troublesome.
Kuna tumama tuna mdomo,
There are some women in their mouth.
kakianza kuongea redio ikasome.
When Start talking, it become a radio.
Kana mambo mengi utafikiri polisi wa Marekani.
They talk too much like the police of America.
Alafu ako kamama kaokoke.
And that woman, then she should get born again.
Tule tu pesa ambacho kalikuwa kanatumia waume zake za zamani kule, zote zirudi zianze kufanya kazi nyumbani.
The money that she used to use to those young men out there, she bring it at home.
Wale wanaume waliokuwa wanawafuata Afrika, anasema ngoja nikasalimie nyumbani, kumbe amemkumbuka mume wake yule. Alafu sasa ameokoka, yule ameshamfuta na kumdiriti, atabaki na wewe.
That they will say that they are going to Africa to visit the family, but then they go to meet their old men. But now they get born again.
Hivi nani wa kushangilia nyie wanaume?
Who's supposed to celebrate as men?
Washangilie mbinguni au wewe kwamba mke wako amerudi nyumbani?
That is supposed to be in heaven, that they're supposed to celebrate one here.
Kwa hiyo hatufanyi dhambi
We don't commit sin
tu kwa sababu tunaogopa jehanamu.
because we fear hell.
Lakini pia hatufanyi dhambi ili tusiwaumize wale tunaoishi nao.
But we don't commit sin also so that we cannot make the people that are with us to suffer.
Ukiwa na moyo wa namna hiyo,
If you have a heart like that,
moyo wa kujali mtu unayeishi naye,
the heart to be so concerned with somebody that is nice to you,
utamfanya mwenzako aishi comfortable,
you are going to make the one who's nice to you to be comfortable.
kwa sababu msumbufu amekabidhi maisha yake kwa Kristo.
Because the troublesome person has given their life to Christ.
Na sasa hivi kinachoumiza familia nyingi,
And what is making a lot of families to get trouble?
wasumbufu wote hao
They are the people that are troublesome.
tuko nao kanisani, wanaimba na nyimbo, wanaimba na kwaya, ni wana praise wazuri, wanapiga vyombo hata kifumba macho hakosei.
We have them even in the church. They even sing songs. They even sing in the choir. They can sing very well. They even close their eyes and play instruments.
Lakini kule nyumbani msumbufu hujawahi kuona.
But in their house, they are troublesome.
Kule nyumbani anaumiza mwenzake hujawahi kuona.
In their houses, they are busy making others in pain.
Hujawahi kuona mtu anaimba hapa mbele,
You will see somebody singing here in front.
alafu watu wa nyumbani mwake wanasema jamani,
The people from the household, they say, oh my God.
wanasema kanisa wangemjua
If the church, they cannot this one.
asingeguswa na vyombo vya kanisa,
He cannot even touch those instruments.
asingegusa na maiki ya kanisa.
He cannot even touch the mic of the church.
Wangejua hii ni kopi ya kapepo kutoka kuzimu iko madhabahuni,
If they may know that this is a demon that came from hell,
yani pastor angefukuza kabisa.
pastor could chase that one from the altar.
Lakini basi wanaumia, lakini hawana cha kufanya.
They are in pain sitting in the chair, but there is nothing that they can do.
Kuna watu wengine wamehama mpaka makanisa,
There are other people that are even change the church.
sio kwa sababu halipendi hilo kanisa,
Not because they don't love the church,
ila yupo na mwanafamilia mwenye tabia mbovu,
but they have one of the members of the family that has trouble.
alafu huyo mwanafamilia amepewa cheo kanisani.
And that person has been given position in the church.
Sijui siku hizi tubadilishe system.
I don't know if we should change the system.
Tukitaka kumpa cheo mtu tuulize familia yake,
Before we give any title in the people in the church, we ask the family.
kwamba tunataka huyu awe church elder. Vipi, mko tayari tumpe?
They ask the family, this one, we want to make him an elder in the church. Can we give them?
Huyu tunataka jiunge na kwaya, vipi, tumpe maiki au apigage makofi huko nyuma?
This one want to go to be in the choir? Should we give them the microphone or we should let them sit down?
Kuna mama mmoja alipiga kelele kanisani.
There was one woman that shouted in the church.
Mchungaji alimpanga mtu kuhubiri kama unavyowapanga. Si unawapangaga hapo baadhi yao.
The men of God aren't the people that are supposed to preach.
Kuanzia leo usiwapange bila kuongea na wake zao.
Do not put them, do not assign them without talking to their wives.
Kuna watu ni makondoo wakiwa mbele zako, lakini kwa wake zao ni chui wakubwa, ni masimba wakubwa.
There are people that are like lamb before you, but before their wife, they are lions, great lions.
Sasa walipompanga kuja kuhubiri,
When they made him to come and preach,
wakati anakuja mbele, mke wake akasema, anaenda wapi huyu?
when they came in front, the wife was like, where is he going?
Anampelekea mhubiri Biblia au?
Is he carrying the Bible for the preacher?
Alipofika hapa anasema tufungue Biblia.
He said, let us open the Bible.
Mke wake akasema, hii ukishangaa ya Musa
The woman, she was so amazed. Eh?
utayaona ya mume wangu.
He said,
Mwisho wakati anahubiri upendo, tupendane, hey.
He was busy saying, let us love one another.
Mke wake hasira zikapanda zikafika hapa.
The woman, the anger went all the way on the brain.
Akapiga kelele akasema, hey!
She shouted, she said, hey!
Wale watu wa protocol wakamwendea.
The protocol went to her.
Wakafika pale, maana wanajua anayepiga kelele pepo, toka pepo, toka.
When they got to her, they thought maybe she has demon. They said, demon, go out.
Akasema sina pepo, pepo yule, pepo yule kule mbele.
She said, I am not having a demon. The demon is there sitting there in front.
Sasa mwisho mume wake ya kuhubiri akaisha,
At the end, the husband could not even preach anymore.
akasema ne, Mungu abariki neno lake.
He said, God bless his word.
Mchungaji akasimama akapotezea.
The man of God stood up and tried to arrange everything.
Kama walivyo wachungaji wamesoma mambo ya saikolojia na falsafa.
As the man of God have learned psychology.
Akasema najua mama nafikiri masuala ya stress,
So he said that I think the woman, she's stressed up.
lakini tutakaa naye tumfanyie counseling.
But you are going to sit with her and make some counseling.
Mwanamke anasema counseling mimi au huyo?
The woman said, are you going to counsel me or you are going to counsel that man?
Walipomaliza ibada wakamuita ofisini.
When they finished, they called them in the office.
Wakamwambia mama, hebu tueleze shida ni nini?
He said, woman, tell us what is the problem.
Akaeleza A to Z.
She starts explaining everything from A to Z.
Wakamuuliza yule baba, anachosema ni kweli?
They asked the man, whatever she's saying, is it true?
Akasema mengine ni kweli, ila mengine anaongezea.
He says some are true, but some of them she's adding.
Maana yake kama naongezea, maana yake yapo.
So if she's busy adding, meaning that they are there.
Na hubiri haya huenda mnaniona kama mwenda wazimu hivi.
I am busy teaching this and you think that I'm mad.
Lakini watu wanateseka kwenye familia.
But people are suffering in the family.
Watu wanaumizwa, hapana, hawana pa kusema.
People are busy in hurt. They don't know what to speak.
Na vile kuna mafundisho yanaendelea duniani
And do you know that there is some teachings that keep going on in earth?
yanayosema usithubutu kusema siri ya mwenzako nje ya ndoa.
He said that do not take the secret of your husband, your wife, out of your marriage.
Lakini mimi ngoja nikusaidie kifua chako kifunguke.
But let me help you so that your chest can open.
Usife na tai shingoni wakati uko kwenye mateso.
You should not die with the time side of your throat.
Ngoja nikwambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Mwezi uliopita nilikuwa nafundisha masomo
I was busy teaching last month.
kwamba kila familia ihakikishe iko na watu wanne
I said that in the family we need to make sure we have 4 people.
ambao ni watu muhimu kwenye familia yako.
That those people must be the people that are more important.
Mtu wa kwanza uwe na pasta,
He said the one person you need to have a pastor, man of God.
baba yako wa kiroho ambaye unamjua ana kifua cha kutunza siri za watu.
That your man of God. The one that is able to keep the secret of people.
Sio wale wachungaji unamsimulia leo, Jumapili ijayo ndio mahubiri.
Not the man of God that you tell their secret today, next Sunday that is the preaching.
Sio wale unamsimulia leo huko barabarani watu wanasema pole pole pole.
You tell them something, then people meet you on the way. They say, oh, we are sorry.
Unauliza kwani nani amewaambia? Sasa imejulikana, si
We say, we know about it.
ulikuwa kwa mchungaji Jumamosi, pole.
You were together with the man of God on Sunday.
Ndio unagundua niko na pastor hana kifua.
And you know that I have a pastor that does not have a chest.
Lakini uwe na baba yako wa kiroho.
But you need to have the man of God.
Wakristo wengi wa leo hawana baba zao wa kiroho.
A lot of Christians, they don't have the men of God that they can honor.
Yaani hata ujulikani huyu ni Mkristo wa wapi.
You don't even, people don't understand where do you belong.
Yaani unajua kuna watu wako Marekani,
You know that there are people here in America.
hata ukimuuliza cha kumi mbona sikuoni ukileta?
He said you don't even your tenth, your tithe.
Anapiga chenga anasema na mchungaji wangu Kongo,
They will tell you that I have my man of God in Congo.
na mchungaji wangu Rwanda, na mchungaji wangu Tanzania.
I have my man of God in Rwanda. I have my man of God in Tanzania.
Huko ndiko nakopeleka cha kumi na mengine.
There is where I take my tithe.
Sasa unamuuliza, yani ukifiwa tushughulike sisi, ukiumwa tushughulike sisi,
He said, when you die, we should take care of that. When you have a problem, we take care of that.
ukipatwa matatizo tushughulike sisi, ila sadaka unapeleka Kongo, unapeleka Rwanda.
When you have any trouble, we should suffer. But your Offering, you send it to Congo, you send it to Rwanda.
Kila mtu ale alikopeleka mboga.
Everyone should eat where they have taken their vegetable.
Yaani haiwezekani wewe, sisi tunafikiri ni memba wetu, kumbe na wewe una mchungaji wako.
But we thought you are a member, but you have your own man of God.
Huko ndiko unakopeleka sadaka.
There is where you take your offering.
Alafu matatizo tupambane nayo sisi.
But the problem that you have here, we need to take care of them.
Kwa nini usiwapigie wa Kongo na Rwanda na Burundi na Tanzania waje kwa wakusaidie?
Why don't you call the pastors from Congo, Rwanda, Burundi to come and help?
Acha uhuni na ujambazi.
You should stop being so trustful.
Uwe, yani unajua unapotuma sadaka huko Afrika,
When you send your offering in Africa,
uwe unatuma kama mfadhili kuwasaidia misaada.
you need to send to help them.
Lakini sadaka ilete kwenye madhabahu unapokula neno la Mungu.
But the offering and tithe you need to bring in the church on the altar.
Cha kumi kinaletwa kwenye madhabahu unapokula neno.
You need to receive it here. You bring it here on the altar where you get the word.
Najua hivi nahubiri, hivi hapa nahubiri umeshachukia tayari.
I know when I'm talking about this, you hate me already.
Lakini huna cha kunifanya.
But I know there is nothing that you can do to me.
Mimi niko hapa kunyosha kichwa chako kilichopinda.
I am here to make your head to go straight.
Sikuja hapa nicheke na wewe.
I did not come here to come and smile with you.
Kuna wengine wanasema nilitaka nimbariki na dola simpi.
You say in your heart, I wanted to give him a dollar, I'm not going to give.
Na mimi siwezi kubarikiwa na dola za majambazi ambao hawana baba wa kiroho, ambao hawajulikani wanalelewa na nani.
I can't take the offering of the people that then don't have the father, the spiritual father. They are not known who's taking care of them.
Hebu muulize jirani yako, mchungaji wako ni nani?
Ask your neighbor, who's your pastor, who's your shepherd?
Akutajie jina. Ukiona anababaika,
If you see that they don't have word, they keep beating their mouth.
muulize jina la mchungaji wako ni nani.
Ask them what is the name of your man of God.
Wengine hawana baba zao wa kiroho.
And that they don't have their spiritual fathers.
Anasali hapa wiki moja, anasali kule wiki moja, anasali kule wiki moja, anasali.
Today is here, another week is another day, another week, another place.
Na waumini wa hivi hata kumdhibiti ni ngumu.
It does Christian even to handle them is so hard.
Akipa mtoto watu mimba hapo, anakimbia, anahamia kanisa lingine.
When they pregnant your child, they run away from here.
Kule nako anapiga vyombo, anaimba, anatandika mtu mimba.
There they go and beat their guitars, they go and pregnant someone again.
Akimpa mimba tena anahama, anaenda sehemu nyingine.
When they pregnant this one again, they go to another place.
Sasa mpaka unajiuliza, huyu kiroho analelewa na nani?
Then you ask yourself, this one spiritually, who's taking care of them?
Kwa hiyo kila familia inapaswa kuwa na mtu mmoja,
Every family needs to have one person.
baba yako wa kiroho.
Your father, your spiritual father.
Mtu wa pili
The second person
ambaye unapaswa kuwa naye kama familia,
that you should have as a family,
counselor,
you need to have a counselor.
professional counselor.
You need to have a professional counselor.
Sisi wachungaji sawa ni makansela,
Us as a man of God, we are counselor.
lakini kuna kesi zingine na sisi tunawaambia kata rufaa, mtafute counselor.
But there are other things that we tell you, go and look a counselor.
Maana sisi wachungaji jambo likiwa gumu tunakimbilia tu tutakuombea.
Because for us, when things are hard, we say we pray for you.
Lakini kuna vitu vingine havihitaji maombi, vinahitaji usaidizi.
There are other things that they don't need prayers, but they need help.
Uwe na counselor professional.
You need to have a professional counselor.
Sisemi hawa watu waajiri uwe unawalipa. Wewe fanya urafiki tu na counselor mmoja.
You should not send the people that because you have to pay them, but you just get a friend that is a counselor.
Uwe close naye.
You should be closer to them.
Atakuwa nakushauri bila yeye kujua kama nakushauri.
He will start counseling you without even knowing that he's giving you counseling.
Lakini mtu wa tatu uwe na daktari, physical doctor,
But you need also to have a doctor.
ambaye atakuwa na washauri mambo ya afya hapo kwenye familia yenu.
The one that will continue to give you advice about the health.
Fanya urafiki na dokta yoyote pale
You need to have a friend who is a doctor
ambaye atakuwa na kushauri mambo ya mwili.
that he will continue to give you advice.
Lakini mtu wa nne, mtu wa ngapi? Watatu,
The third person
polisi,
is a police.
watu wa usalama.
The people that bring peace.
Uwe na urafiki na mtu mmoja wa usalama.
You need to have friendship with the police.
Ukihitaji mambo ya usalama unampigia simu, anakupa maelekezo, anakushauri, ana nini.
When you need counseling about peace or some trouble.
Mtu wa nne, mwanasheria.
The fourth person, You need to have a lawyer.
ambaye atakuwa mloya wako wa familia, awe rafiki yenu.
He will be the lawyer of your family and will be your family.
Kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho kinabadilika kila kunapokucha.
That's right. Because you live with a human being that changes all the time.
Huyo mume wako, mke wako anaweza ka change anytime.
Your wife, your husband can change anytime.
Usipokuwa na mtu wa kukusaidia itakula kwako.
If you don't have somebody to help you, you are going to be in trouble.
Viumbe hawa hawachelewi kubadilika.
This human being, they don't take time to change.
Amen.
Amen.
Unanisikia?
Do you listen to me?
Kwa hiyo tunapozungumza habari za kina mama,
When we are busy talking the issue of women,
yani wanavyonyanyaswa huko Afrika,
wherever they are busy taking, they are not taking care of them in Africa.
tunahitaji ukombozi wa kweli, watu wakombolewe
We need really people to be served back in Africa
ili familia ziwe na amani.
so that the families can have peace.
Wamama, haleluya.
Amen.
Leo nawatetea kwa sababu ni siku yenu.
Today I am busy talking for you because it's your day.
Subiri siku nikirudi ambayo haitakuwa siku yenu,
Let me tell you the day that is not going to be your day.
ndio tutanyoshana vizuri,
That is where we are going to make things right.
ndio mtajua kwamba mimi na balance mambo.
That is where you are going to know that I balance things.
Lakini hapa nazungumza, unajua tunaongea habari ya upendo wanaotaka kina mama kutoka kwetu.
Here we are busy talking the love that women want from us.
Wanataka upendo wa vitendo
They need love that have action.
kama Kristo alivyotuonyesha upendo wa vitendo,
As Christ has shows us the love that is with action.
ambayo hata mpaka leo tunamwimba kwa sababu tuliona upendo wake.
Even now we are busy singing about him because we have seen the love.
Wanaume wachache mlioko hapa na mnaonifuatilia mtandaoni,
The women that are here, that you follow me online,
hebu onyesha upendo kwa mke wako mpaka aone kweli mimi napendwa.
you should continue to show love to your wife until she knows that you love her.
Ndio maana wakati nahubiri kwa rafiki yangu
Is why the time I talked to my friend,
nimesema mwanamke ni kama bati la nyumba.
I said that the woman is like
Bati ile ya kuwezeka roof.
the roof of the house.
Yes. Apumzike kidogo. Umeona upendo wenye matendo? Amemwonea huruma mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shida ya mchungaji kuwa mkalimani, maana wanamletea kesi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upendo, nimewaambia mwanamke ni kama bati.
So I was saying the love of a woman is just like an iron sheet on the roof.
Usipolipigilia vizuri na misumari,
So if you don't place very well the iron sheet on top of the roof of the nail,
lile bati litaondoka na upepo.
if the nail is not well fixed, when the wind comes, it will blow it out.
Au litakuwa linakupigia makelele
Or sometimes the iron sheet will be making a little bit of noise because it's not well fixed.
kwa sababu alijapigiliwa vizuri na misumari.
Because it's not well fixed on top of the roof.
Kwa nikasema mke wako ukitaka tulie vizuri,
I said, if you want your woman to really be at peace,
mpigilie na misumari.
you need to just try to fix her well with nail.
Nikasema msumari wa kwanza unaitwa kupendwa.
I said that the first nail is called love.
Ukimpenda atatulia hapo juu ya bati.
If you love your wife, you will settle and will be at peace there on top of the roof.
Nikasema msumari wa pili ni huu ambao nilikuwa naongea hapa, uwe mwaminifu kwake.
And I said the second nail, so I will call this to be faithful to your woman.
Hautasikia makelele ovyo ovyo.
And you will not hear anything or any problem.
Msumari wa tatu, uwe una appreciate uwepo wake hapo nyumbani.
And the third nail, so it's for you to be able to appreciate her presence in the house.
Unajua hakuna kitu kinawaumiza wamama
Do you know that there's not much that can hurt a woman
vile anakufanyia mambo mengi pale nyumbani,
that just for her to do so many things in the house,
alafu hakuna mtu ana appreciate.
but yet you cannot appreciate her?
Anakuzalia watoto
Sometimes she gets birth to children, but yet you cannot see anything that she's doing.
lakini huoni anachokifanya. Anakunyonyeshea watoto bila kulipa bili,
She breastfeeds your children without you paying the bill, but yet you cannot appreciate.
lakini mtu ha appreciate. Unajua hakuna kitu kinauma kama mtu unafanya vema alafu mtu akubali wema wako.
And do you know there is nothing that hurts much than when you do something good, but yet no one appreciates you.
Lakini kama una appreciate vitu ambavyo amevifanya mume wako,
But when you appreciate what Somebody's doing,
alafu pia una appreciate anachofanya mke wako,
and you also appreciate what your wife is doing,
hiyo familia itakaa sawa sawa.
so the family will be at peace.
Wamama wengi wanaumizwa, hakuna mtu ana appreciate kitu anachokifanya.
So many women are hurt because no one is appreciating what they are doing.
Unajua wakati mwingine wamama wanaumia tukitoka nao out.
Do you know that sometimes a woman can be hurt only by going out?
Mnaenda hotelini, mnaagiza chakula,
You go to the hotel, you maybe order for food, and after finishing to eat,
alafu mkimaliza kula, mama anashangaa unavyomshukuru yule mhudumu.
so then the woman will be surprised on how you are appreciating the waiter.
Unasema asante kwa chakula kitamu,
You tell the waiter, thank you very much for the food that you have served.
nimefurahi sana.
I'm happy with the food.
Mama anajiuliza, hivi kumbe hiki kiumbe kinajua kushukuru?
And then the woman will be surprised. This man knows even how to appreciate.
Mimi nyumbani napika, anakula na nguruwe inamshinda, inatoa shukurani.
Because every day at the house I cook for him, but he never appreciated me.
Yaani hajawahi kusema asante.
And he never even said thank you.
Anashangaa unamwachia tu hela kidogo yule mhudumu.
And she's surprised to see you are even tipping this guy who's serving you.
Anasema mbona mimi hajawahi kunitipu?
And the woman will say, but I've never even received a tip from my man, even when I'm serving in the house.
Wanaume,
Men,
umewahi kumtipu mke wako siku moja ukamsurprise?
have you ever tipped your wife? Even surprised her?
Yaani unakula unasema, yani leo nimekula, shika dola 100.
And you said today I've eaten, take even a $10.
Alafu akasema, asante, sema
And then your wife will say, oh, my husband, thank you.
sio hiyo tu, shika nyingine.
And you said, no, not only the $10, you throw another $50.
Jamani, jamani, shika nyingine.
And he said, take another again, another tip.
Hajakaa vizuri, nyingine.
And you are tipping again your wife.
Kumbe ulimwandalia dola 500.
And now she won't even know that you have prepared $500 for her.
Kuanzia siku hiyo mke wako atakusamehe dhambi zote.
From that day, your wife will forgive all your sins.
Yaani siku zote atakuwa anaingia jikoni anapika chakula vizuri sana.
So she will now be going in the kitchen and cook a nice, delicious meal because she's expecting a tip.
Anafikiri kuna tipu, kumbe ilikuwa ni hiyo ya mwaka mmoja.
Because she's expecting a tip, not knowing that it was only for one time.
Hakuna mtu duniani asiyependa kutiwa moyo.
So in this world, there's nobody who does not like to be encouraged.
Ukiwa unamtia moyo mke wako anajisikia faraja hapo nyumbani.
So anytime you're encouraging your wife, she also feels good.
Hawa wenzetu wanataka tusifa sifa.
So these are our people, these are our friends. They like to be praised at all times.
Akivaa unamsifia,
When she weighs nice, you praise her.
akipika vizuri unamsifia, akitandika kitanda unamsifia.
When she cooks nice, you praise her. When she make her bed well, you also praise her.
Hawa wanawake wanaitwa akina bibi masifa.
So these are our wife are called women of praise.
Usipomsifia sifia,
If you cannot praise her so often,
atatafuta wa kumsifia.
she will try to look for somebody who can praise her.
Hebu tu appreciate wake zetu hapo nyumbani.
So we need to try our little best and appreciate our wives at home.
Hawa wamama wametupa heshima kubwa.
Because those our women have given us so much of respect.
Fikiria tunaitwa kina baba fulani,
Just think, imagine they call us they call us fathers by names of our children.
wakati sisi hatukubeba mimba,
And we did not even conceive the children.
hatukwenda leba.
We didn't even go for labor.
Aliyelia na kuongea Kiingereza na Kifaransa na kinini ni mama.
The one who was crying for the pain and speak all type of languages was a woman.
Alafu huyo mtoto anaitwa kwa jina lako, sio jina lake.
But when the child is born, it's not even given the name of the mother, but given the name of the father.
Alafu unatoka huko na kichwa chako ambacho kimeungua fuse, unasema sioni faida yoyote ya mke wangu.
And sometimes when you come out like a fuse that is bent, you will tell your wife, I don't even see the meaning of my wife in this house.
Uoni thamani ya mke wako? Hao wanaokuita daddy daddy, unafikiri uliwatoa kwenye mashine gani?
So you don't even know the importance of your wife while all the children are calling you dad, dad. Which machine are you taking them from?
Siku hii ya wanawake,
This day of mothers,
nikwambie tu kweli, hii siku sio ya kwao.
let me tell you the truth. This day is not for the mothers.
Wameiweka kutukumbusha vichwa vyetu vione umuhimu wao.
They made this day to remind our head to see their importance.
Ukisikia hapa wanasema tunamshukuru Mungu wa mama, wanamshukuru Mungu.
If you hear they're saying we are thanking God for our mothers,
wanaogopa kumalizia sentensi
they are afraid to finish the sentence.
kwamba wanamshukuru Mungu amewawezesha kuishi na viumbe vyenye vichwa vigumu, yani sisi.
Because they just stop saying they are praising God because God has given them the ability to live somebody too hard.
Hata kama hawajasema, sisi tumewaelewa.
Even if they haven't said it, but yet we understand their language.
Kwani wewe unafikiri wameweka hiyo siku kwa ajili ya nini?
So you think this day was made for what reason?
Yaani ni ya kukumbusha wanaume waone umuhimu wao.
So this day was made for men to remember the importance of women.
Ndio maana duniani kote leo wameimbwa uzuri wa wamama.
So that's why the whole world today, people have been singing praise to women or mothers.
Wote duniani kote wameimbwa namna wamama walivyo watu wa maana kwenye maisha yetu.
So all over the world, people are singing the importance of mothers and what they've been doing.
Wanaume wachache mlioko hapa na nyie mnaonifuatilia mtandaoni,
So even some few men who are here, they're also following us on social media.
hebu tuwaheshimu hawa viumbe.
We need to respect this human being
Wametupa heshima kubwa.
because they have given us so much respect.
Ukitaka kujua hawa wamama wana heshima,
If you want to know how much respect is in this woman,
mwangalie mwanaume aliye divorce jinsi ambavyo thamani yake inashuka.
look at a man who was divorced, how he loses his value.
Mwangalie mwanaume anayeishi peke yake jinsi ambavyo hana thamani.
Look at the man who lives alone, how much value he has lost.
Leo tu hapa wamama kila mmoja alikuwa anashika mume wake, sisi ambao tuko single tulibaki tu hivi.
So if just today, you see, when women were touching their husband, we who were singles, we were just opening our eyes to look.
Tumesikia aibu kwamba mimi wa kwangu anyway kwa kuwa yuko kazini tu.
So we were a bit ashamed because my husband is not here even when he's at work.
Hawa wamama wanatufanya tuheshimike.
So these women, these mothers, they make us proud.
Mnaonifuatilia mtandaoni,
Those who are following me online, respect your wife so much.
mheshimu mke wako sana. Amekupa heshima hapo nyumbani.
Because your wife has given you much respect in the house.
Unaitwa baba fulani kwa sababu yeye aliteseka.
You are called today father, or David is father, because somebody has suffered.
Kwa sababu angekuwa na kichwa kibovu kama wanawake wengine walio na vichwa vibovu
If she was somebody who has mental health like other ladies,
ambao wanatoa mimba za watoto wao,
those who are aborting their children,
hao watoto ulio nao usingekuwa nao.
you don't have those children that you have today.
Lakini huyo mama ameonyesha upendo mkubwa.
But this woman has shown so much love.
Ndio maana siku moja niliuliza swali,
That's why one day I ask you a question.
hivi mwanamke akukosee kosa gani ambalo huwezi kumsamehe, ambalo ni kubwa kuliko kukuletea watoto duniani?
What kind of mistake or mind or problem that woman can cause you that is greater than what for her to give her a child?
Labda kama alitaka kukuua ameshika kisu.
Maybe if she wanted to kill you and take a knife, she wanted to knife you.
Lakini tukosa tudogo tudogo hutu
But this little, little issue that we go through sometimes.
wamama wamelipa na change imebaki,
So the women have paid and they still remain some change.
kwa sababu mambo walioyafanya ni makubwa.
Because the things that mothers or women have done are so great.
Kuna vitu vingine kikosea, mwambie shetani, mke wangu ni wa maana sana, haka kakosa kadogo na msamehe.
There are just a little mistakes that a woman can do, but if you tell the devil, but I know this is a devil, this is just a little mistake, and forgive her.
Alafu wakati namaliza,
And while I'm finishing, have you ever tried to do some research?
wa korofi korofi wanazaa haraka haraka,
You know, some crooked women, they give birth so much.
ili akiwa na hao wawe bodyguard.
So that when she has so many, they'll become the bodyguards.
Kwa hiyo hata kikusumbua unamfukuzaje? Hawa bodyguard hawa unapeleka wapi?
Even when she gives you trouble and you want to chase out of the house, so where will she take all the children?
Ndio maana kuna wakati wazee wanakumbatia tutoto twao kwa hisia, sio kwamba wanatupenda,
And that's why sometimes even fathers, they are taking good care of their children, not because they love them.
ila anasema wanangu, niko hapa kwa ajili yenu.
And by that time he will say, my children, I'm here because of you.
Msingekuwa nyie, huyu mama yenu ninge divorce zamani.
If it was not because of you, I would have divorced already your wife, your mother.
Hongera wa mama kwa mabodyguard.
Sorry for the mothers who are bodyguards.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Umebarikiwa.
Where you been blessed?
Najua wengine mnaenda kazini. Umebarikiwa.
Are you been blessed? I know so many of you are still going to work.
Pointi yangu ambayo hizo nataka muondoke nazo ni hizo tatu.
My main point that I want you to live with today are only three.
Kwamba ili mwanamke asiwe na makelele kelele, atulie hapo nyumbani.
So that a woman will not become a troublesome in the house and make so much noise.
Tumesema msumari wa kwanza, mpende kwa upendo wa vitendo.
The first nail, love her with love of action.
Msumari wa pili wa kumpigilia hapo nyumbani atulie,
The second nail that you can hit your wife with to her to settle
ishi naye kwa uaminifu bila kumsaliti.
is for you to be faithful to her without causing so much damage in the house.
Huyo mwanamke atakupenda maisha yake yote.
Or without betraying her, she will love you forever.
Kwa sababu nilikuambia wanawake wana hofu na mambo makubwa mawili matatu.
Because I told you, women sometimes are disturbed by one or two things.
La kwanza, hofu yake ni je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna watu na share?
The first worry that every woman has is to ask herself, this my husband, am I the only one? Is he the only one to me or somebody else? So
Ndio maana wakati wote ana mashaka na simu zako,
that's why most of the time, she always worried about even the telephone.
ana mashaka na message zinazoingia chwe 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 chwe.
She worries about the cell phones, your phones, the messages that comes in all the time.
Anatamani afanye research kwenye hiyo simu yako, atafute mwizi wake.
So she wants to try and see if she can do some research over the phone to look for the thief.
Lakini jambo la pili ambalo wanawake wana hofu,
The second thing,
wanawake wote wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
most women, they believe that men will die first.
Kwa hiyo anapokuangalia ni kama anasema naishi na marehemu mtarajiwa.
So most of the time when they look at you, when a woman look at you, she considers you as a dead person already.
Ndio maana kuna wakati anakukaangia tu mayai, tu sausage, tu nini, unasema nanipenda. Moyoni anasema kula baba, maana sina uhakika utakaa miaka mingapi.
So that's why sometimes you see they can fry some eggs for you and make you some nice breakfast. And you think they really love, but sometimes because they are just thinking you must eat because your days are numbered.
Ujaona ukilala siku zingine ukikoroma kidogo, utake he he he, lala vizuri.
And sometimes when you are sleeping, even at night, you are snoring, snoring, and then she will touch you or maybe push you a little bit or shake you because she's worried.
Maana anahisi kama unakufa.
She's worried maybe you're already dying or you're going.
Lakini la mwisho ambalo ana wasiwasi mwanamke
And the last worry of every woman,
ni kwamba huyu mwanaume nitaishi naye mpaka kifo au ataniacha njiani.
she always asks herself, this man that I live with, are we going to live together forever, or she will leave, or he will leave me halfway?
Ndio maana hata ukipiga kelele kwake, anasema kwa hiyo unataka kuniacha.
Yeah, that's why most of the time when there's any little something, then you hear the woman will ask you, so do you want to divorce me or do you want to leave me?
Ndio maana ukiona mke wako anafanya investment hapo nyumbani, ujue amejihakikisha kwamba wewe ni wa kufa na kuzikana.
Yeah, so that's why when you see a woman now start investing in your home, investing whatever she's bringing in, that means she's trusting you that will live together forever.
Lakini vinginevyo unaweza ukawa unaishi naye, anatafuta hela, anajenga nyumbani kwao.
Otherwise, if she cannot trust you that much, you will see she's working, but she doesn't want to invest in her home. She's sending maybe to her family or to other friend. She's investing somewhere else.
Hivi unajua kuna wanawake wengine hapa hata wamenunua nyumba Marekani, wewe hujui.
You know, there are even women who are here, your own wife. She just buy a house even in America, but you as a husband don't even know.
Ukiona ameanza kujibu kiburi kiburi, amekaribia kumaliza nyumba yake.
So if you see the woman start being so much proud in the house, that means she's about to finish her house that she's building somewhere.
Ni kwa sababu ya hofu kama je, tutaishi mpaka mwisho.
Why? Because she's worried so much and asking herself questions if we will live together forever.
Kwa msumari wa tatu tumesema appreciate vitu anavyofanya mke wako nyumbani.
That's why we said the third nail is to always appreciate what the woman is doing for you, your wife.
Misumari mingapi?
How many nails we talked about?
Ukifika nyumbani mwambie mume wako, chukua nyundo nipigilie misumari mitatu.
So when you reach at home, tell your husband, take the hammer and nail me with 3 nails.
Mwambie msumari wa kwanza unipende kwa vitendo.
So you need to love me the first nail, hit me with the first nail that is called love me with actions.
Mwambie la pili, nataka usinisaliti, mimi niwe wako peke yangu.
So the second nail, you tell your husband, do not betray me, but let me be the only one in your life.
Mwambie msumari wa tatu, nipigilie chochote nachokifanya humu ndani, uwe una appreciate.
So the third nail is to tell your husband, from today, you nail me with the third nail that is called appreciate me all the time in all what I'm doing for you.
Wanaume, misumari mingapi?
Amen. Man, how many nails?
Twende tukafanyeje?
What are we going to do?
Tukaigonge kwenye vichwa vyao
So we're going to hammer them on your head
ili wajue sisi tuko serious nao.
so that they know that we are serious with them.
Naomba tusimame.
Let us all stand up. Thank you.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asa kwako, twasema asa kwako, twasema asante, ewe Mungu wangu. Inamisha kichwa chako,
You're going to bow your head down.
tafakari ujumbe huu uliotembea ndani yako.
And you're going to think about the weight or the message you have received tonight.
Haya maneno tumeyaleta yalikuwa maneno ya kinabii
So this is the prophetic word that we have received tonight.
ambayo yalikuwa yanazungumza juu ya maisha yako.
The prophetic word that is speaking about your life.
Na mwenye kubadilika na kutaka kubadilika ni wewe.
And anyone who should be transformed or should change and ready to change is you.
Na mimi nataka nikuombee.
And I want to pray with you tonight.
Wale wanaosema pastor, maneno yamegusa moyo wangu,
Maybe you are here and you are saying, Pastor, the word have touched my heart.
nahitaji kubadilika kuanzia leo.
I want to change from today.
Kuna vitu haviko sawa kwenye familia yangu.
There are things that are not well in my life.
Navyokumbuka siku ya mama, nakumbuka jinsi ambavyo simtendei haki mama yangu.
And maybe when I remember this Mother's Day and I'm not doing well for my mother,
Lakini unasema kuanzia leo nataka kuchange maisha yangu.
but you said from today I want to change my life.
Kama upo kwenye familia unaona namna ambavyo unaumiza mwenzako kwenye familia,
Maybe you're in the family and you see how you are hating each other in the family.
unatamani nikuombee sala ya toba, Mungu akusamehe kuanzia leo.
And you want me to pray with you and ask God to forgive you from today.
Unasema Bwana Yesu nisamehe, nifanye kiumbe kipya.
And you are saying, Jesus Christ, forgive me and make me a new person.
Unasema familia yangu izaliwe upya.